AKILI 5000 tumekutana tena leo hapa, jambo limekamilika. Kwanza jana baada ya kuzinduliwa jezi, ghafla surprise, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri sana kwa sababu sometime no, kwanza nisiseme sometime, tangu GSM ameingia kwenye uzabuni wa kututengenezea jezi hajawahi kufeli, na akili kubwa aliyoitumia ni kumpa Sheria Ngowi aweze kuwa mbunifu wa jezi za klabu ya Yanga. Hapo ndo aliua kila kitu na hapo ndo alimaliza kila kitu. Na Sheria Ngowi amekuwa ni one of the best in world.
Eh?
One of the best in world.
Sio Tanzania Wala sio Afrika.
Sio Tanzania. Nakwambia hii jezi ingezinduliwa Ulaya, dunia nzima ingevaa. Lakini kwa sababu imezinduliwa Yanga Afrika, Tanzania, huwezi kuona hata ni watu wachache hata watakaozungumza, lakini jezi yenyewe itaongea. Na usije ukashangaa kuna hata vilabu vikubwa huko barani Ulaya, huko wapi wapi, Asia wapi, wakiziona watajaribu kuiga, kwa sababu sio mara ya kwanza wala mara ya pili.
AKILI 5000 ni kama imekuwa sheria sasa, kwa sheria kutoa vitu vikali kwa namna hiyo,
Na ndio maana anaitwa sheria, na ndio maana ameitwa sheria,
kwamba hana mshindani.
Hana mshindani. Huwezi kumshindanisha Sheria Ngowi na mtu mwingine wa hapa Tanzania. Na kitu ambacho tunakikosea sisi wa Tanzania ni kuto ku hype cha kwetu. Sasa wanayanga sisi wenyewe ndo tunajua thamani ya Sheria Ngowi, na sisi wenyewe ndo tunatakiwa tumpatie maua yake. Hakuna mtu mwingine atakayetoka huko, wala hakuna mtu wa timu nyingine, ni sisi wenyewe wanayanga, na tunampatia maua yake, maua yake, maua yake, maua yake Sheria Ngowi.
Huoni kwamba nyinyi mmekuwa wa kwanza kutambulisha jezi, wanaweza wakaja wengine wakatambulisha jezi kali zaidi yenu?
NATOA miezi 6. Atakayejichanganya akatoa jezi ndani ya miezi hii miwili mitatu minne, imekula kwake. Ndani ya miezi 6. Na Simba kama wana akili, bora watumie hata jezi iliyopita. Wakijichanganya tu ndani ya muda huu mchache mbeleni hapa, imekula kwao. Niamini mimi, imekula kwao. Na nimeona wamempa mtu mwingine, wamempa nani huyu jamaa hapa Sunderland, yes.
Sunderland.
Sunderland watamkimbiza na mawe kwa jezi hii, nakwambia watamkimbiza na mawe Sunderland, kwa sababu yeye amevamia mtumbwi wa vibwengo. Hawezi hii kazi, hii kazi awachie wengine. Umemwona sasa hivi nani yule aliyekuwa msambazaji wao wa jezi na mbunifu wao si nini nini kule, si ameshindwa? Sasa hivi nenda kwenye duka lolote la vunja bei, tayari jezi ya Yanga imo, tayari anazo jezi za Yanga. Na ameangalia hili litimu halina mvuto, hata ufanyeje halina mvuto. Na ana magunia makubwa yenye mijezi yao ile ya zamani imeandikwa sijui nani nani hapa, imebuma. Na alikuwa analalamika mauzo, lakini hii jezi inajiuza yenyewe. Jezi za Yanga zilikuwa zinajiuza zenyewe. Wewe jezi Yanga imeleta uamsho kwenye nchi hii. Usije ukashangaa hata Mashujaa ya Kigoma ikauza jezi 50,000. Usije ukaona ajabu KMC wakauza jezi 50,000. Yote hii ni kazi ya nani? Ya vunja, ya Sheria Ngowi ambaye alipewa nafasi na Yanga.
Watu wengi, moja ya vitu ambavyo wanajiuliza jana, imekuwaje tena bwana Vunja Bei anaanza kuuza jezi za wananchi?
Sasa yule ni mfanyabiashara ambaye anatumia akili, aliona haya malonyalonya nayoyauza haya hayanifaidishi, na huku wamenipiga chini, ngoja niende kwa wananchi. Na sisi wananchi hatuna hiana. Ametia mzigo kijana, chukua usambazaji. Yeye ni msambazaji tu, kwa sababu kama mfanyabiashara kwa amenunua jezi nyingi kwa bei ya jumla, na yeye amepata fursa kwa sababu anajua huku kila kitu kinajipeleka chenyewe bila kulazimishwa, bila kuvutwa vutwa.
Okay.
Kipindi jezi za Simba zinasumbua, kuna watu walikuwa wanasema bwana Vunja Bei, bwana yule ni mwananchi, bwana hizi anatuletea figisu za makusudi. Au yawezekana walikuwa sahihi?
Ni sahihi, Vunja Bei mwana Yanga, mimi namjua kabisa tangu yuko Makete pale.
Eh?
Tangu yuko Makete hapo.
Sema kwa sauti kidogo.
Nakwambia Vunja Bei ni mwana Yanga tangu yuko Makete. Na wanayanga wasijiulize maswali mengi. Kule alikuwa ameenda kutafuta riziki na kama imebuma basi mchezea kwao hutunzwa. Amerudi nyumbani kuona huku atatunzwa na hela atapiga kuliko kule. Na sasa hivi ukimwambia arudi kule hutamuona, hawezi kukubali.
Jezi tunaona zinatembea hapa, wananchi mko vizuri, mmeitika.
Jezi inapatikana kwa wingi sana. Hakuna mwanayanga ambaye ataikosa hii jezi. Wanayanga ndo wamekuwa watu wa kwanza kulaunch jezi kwa shilingi ya bei kubwa, afu wengine wamefuata. Tumeuza hii 40,000 kwa bei ya jumla ni 32,000, si ndio? Na kuhakikishia hii jezi hakuna timu nyingine itakayouza jezi kwa shilingi 40,000 ama bei ya jumla 32,000. Hakuna, ni Yanga peke yao. Na hao wengine kama wakiiga waige, sio mbaya, kwa sababu kwanza ni wajanja. Wanakaaga wanaangalia, tutafua dafu kweli hapa. Ndio maana uliona msimu wa juzi kati hapa hawakutoa jezi za kimataifa kwa sababu walijua jezi iliyotolewa ni jezi kali. Kwa hiyo wakasingizia, oh, zimekwama bandari, oh, mara sijui nini, vibali, uongo mtupu. Walichungulia wakaona hapa hatufui dafu, wakaacha, wakaahirisha.
Akili tumezoea jezi zikiwa zinauzwa 30,000 na 35 kwa bei ya rejareja. Msimu huu imekuwa tofauti, bei ya rejareja shilingi 40,000. Wananchi hamjisikii vibaya kwamba klabu imeweka bei ghali?
Yaani wewe jamaa unastahili kupata makofi. Yaani jezi hii ninunue bei ya bei ya nyanya. Kwanza hata kutuzia jezi 32 kwa bei ya jumla wametuonea huruma tu, lakini hadhi ya hii jezi inaenda kwa 60,000, 100,000, 80 huko.
Eh? Kwa hiyo hata kama wangesema ni laki, nyinyi fresh.
Kwanza ndo hadhi yake, lakini GSM ana huruma akasema, hapana, nitawaumiza watu, ngoja tuweke tu bei ya jumla 32,000, reja reja 40,000. Safi, kila mwana Yanga apate. Yes,
Unawaambia nini mashabiki ambao hawajasogea hapa kujipatia jezi zao?
popote walipo wataipata jezi, hata wasogee. E bwana, wamejipanga bwana. GSM amejipanga kuhakikisha kwamba kila mwananchi e bwana, kwenye msafara wa mamba na kenge yumo huwa hakosekani. Huyu hapa, umemwona huyu? Lete kamera, hakuna cha sawa. Umemwona?
Wewe subiri kwanza.
Amekuja kushuhudia utamu wa hii jezi. E bwana, gusa, shika, gusa, shika, shika, shika.
Bana, kuna mtani hapa ananishikisha jezi ya Yanga bwana.
Haya, ibusu, chumu, chumu hapa.
Haiwezekani.
Ichumu, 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 chumu. Umeona kitu hicho? Umeona? Hawa janja.
Shabiki bwana, kwanza hivi umeamini shabiki wa Simba amebusu jezi yako?
Hawa janja. E bana, sasa kitu kikali namna hii, jezi imezinduliwa Ikulu ya Malawi. Hii jezi imezinduliwa na marais hawa watatu. Rais wa Tanzania mama yetu, pamoja na rais wa Malawi, pamoja na rais wa Wanayanga Engineer Hersi. Mmenielewa vizuri? Kwao ni lazima hata bwana mdogo ameshindwa kuvumilia, na ninaamini sio huyu tu, kuna hata wanasimba wengine watanunua hii jezi, watakuwa wanavaa kwenye magari yao, wanapiga tinted za maana, lakini wanavaa.
Haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Na kuna wengine watanunua vyumbani mwao, watakuwa wanazurura zurura kwenye majumba yao, kwa sababu si wanajua hawataonekana, kwa sababu wanajua wakija hadharani, huyu si mwana Simba huyu, lakini watavaa nje, ndani ya nyumba na kwenye magari yao.
Haitawezekana hiyo. Haiwezekani. Haiwezekani. Hilo haliwezekani bwana.
Huyu jamaa ameagizwa jezi si chini ya 500 na wanasimba wenzie. Kataa blaza, kataa.
Haiwezekani bwana. Hapana, hapana, sio kweli.
Umeona amekataa.
Sio kweli.
Ah, we sema tu.
Sio kweli. Sio kweli.
Ameagizwa jezi si chini ya 500, nimemuona amechukua pale na
Sio kweli bwana, sio kweli.
Bwana Akili, mimi nakushukuru, lakini endelea kuongea na huyu shabiki wa Simba.
wanasimba wenzie. Ongea na